الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، أرسم الله سبحانه وتعالى: قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. الآيات. أرسم الله تبارك وتعالى katika aya hii: قد أفلح من تزكى, kwa hakika amefaulu yule ambaye atatoa zakatul fitr, kama walivyosema jamaatun min muhaqqiqi ahli tafsir. Amefaulu yule ambaye atatoa zakatul fitr aliyoifaradhisha Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Amefaradhisha ala dhakari wal untha, amefaradhisha juu ya kila mwanamume na kila mwanamke. Amefaradhisha ala alhurri wal abd, ameifaradhisha kwa mtu muungwana kadhalik ameifaradhisha kwa mtu mtwana mtumwa. Ameifaradhisha alayhi salatu wassalam ala saghiri wal kabir, juu ya kila mkubwa na kila mdogo, muda wa kuwa ni katika Waislamu. Akafaradhisha alayhi salatu wassalam itolewe pishi moja ya ngano, pishi moja ya tende, pishi moja ya zabibu kavu, pishi moja ya maziwa yaliyokaushwa, kama ilivyokuja katika hadithi ya Abdullah ibn Umar. Na ikatajwa sababu kwamba sababu ya kufaradhishwa kwa zakatul fitri kama ilivyokuja katika hadithi aliyoipokea al-Imam Abu Daud rahimahullahu ta'ala kutoka kwa Abdullah ibn Abbas kwamba anasema farada Rasulullah sallallahu alayhi wasallam zakat al-fitr tuhratan lis-sa'im min al-laghwi war-rafath wa tu'matan lil-masakin, man addaha qabla as-salah fahiya zakatun maqbulah, wa man addaha ba'da as-salah fahiya sadaqatun min as-sadaqat. Amefaradhisha Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam zakatul fitri Iwe ni tuhra, takaso kwa yule aliyefunga, humtakasa zakatul fitr kutokamana na maneno ya laghau, maneno ya upuuzi, kutokamana na arrafath, maneno machafu ambayo huenda yalimpenya kipindi yupo katika saum. Lakini kadhalik tuhmatan lilmasakin, ni chakula ambacho wapewe maskini ili wafurahie siku hii, wawe sawa katika furaha na wenzao wanaojiweza. Yule ambaye atatoa hii zaka aflaha, amefaulu. Wa dhakara isma rabbih, kisha akalitaja jina la Mola wake, akamtukuza Allah subhanahu wa ta'ala, akasema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Fasalla, kisha akasali Eid al-Fitr. Huyu amefaulu. Ayuha nnasu ibadallah, enyi watu waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, tuliishi katika mwezi wa Ramadhan
الليل لباسا
tukiwa tumejipamba na libasu taqwa, vazi la uchaji. Wale ambao hawakuwa na taratibu za qiyamu layl, hawakuwa na mazoea ya tahajjud, walijipinda katika mwezi wa Ramadhan, waliziinua mbavu zao wakazitoa katika magodoro yao, wakasimama lillahi rabbil alamin,
مالك يوم الدين.
wakawa katika wale aliowazungumza Allah subhanahu, tatajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tamaa wa mimma razaqnahum yunfiqun. Zinakaa mbali mbavu zao kutokamana na magodoro yao, wanamuomba Mola wao hali ya kuwa wanamtarajia yaliyokuwa ya kheri, hali ya kuwa wanamhofu Allah subhanahu kutokamana na adhabu zake.
أشهد أن لا
Hili lilifanywa na watu katika mwezi wa Ramadhani. Walisimama katika tahajjud, walisimama katika qiyamu Ramadhan, wakijikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Haya tumejifunza katika mwezi uliotupa mkono. Tumejifunza katika mwezi wa Ramadhan utoaji. Nyoyo zilikuwa dhalili,
يحمل
watu wakavitoa wanavyovipenda kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ili waingie katika orodha ya maneno ya Allah subhanahu, lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun,
وتعالى
hamtoweza kufikiria wema, hamtoweza kufikiria kheri mpaka mtoe katika vile mnavyovipenda. Watu walivitoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala.
kuipata swala hii
Na mtu anatoa akiwa na ikhlas, anaichunga ibada yake, anaichunga saumu yake, ili asiwe katika wale aliowazungumzia Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, rubba saimin lam ya'khudh min siyamihi illa al-ju'a wal-'atash wa rubba qa'im lam ya'khudh min qiyamihi illa al-nasab.
Wamefunga kuipitia
Huenda akapatikana mfungaji lakini asipate katika saumu yake zaidi ya kiu na kubaki na njaa. Huenda akapatikana katika wanaosimama katika nyakati za usiku kwa lengo la ibada, lakini asipate katika kisimamo chake zaidi ya uchovu na kuchoka.
na salama
Akatoa sadaka yake, akamtakasia Allah dini. Hakuyafanya hayo riaan, hakuyafanya hayo sum'a,
Leo Waislamu
bal kadhalik tulijifunza katika mwezi wa Ramadhan kukaa katika nyumba za Allah subhanahu,
katika furaha
tukakaa tukasikiliza maneno ya Allah, tukakaa tukasikiliza maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
mipaka kutokana na furaha
Kwa maana kumbe tunaweza kukaa katika miduara ya kiilmu, tukaingia katika orodha ya wale waliozungumzia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema kwamba hawatakusanyika watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah, misikiti, wakawa wanazisoma aya za Allah subhanahu wa ta'ala, wanafundishana aya za Allah subhanahu wa ta'ala, isipokuwa watateremshiwa sakina, watazungukwa na malaika, watatajwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.
leo hii
Haya tuliyafanya katika mwezi wa Ramadhan, tukamtakasia Allah dini katika mwezi wa Ramadhan, Allah ambaye hayupo peke yake katika mwezi wa Ramadhan,
tusherekee
bal Allah tabaraka wa taala hayyun la yamut, yuko hai wala hafi.
sara
Kwa hiyo yule ambaye alikuwa akiabudia Ramadhan, fa inna Ramadhana qad intaha, Ramadhani imekwisha,
haitokuwa
amefuzu aliyefuzu na amekula khasara aliyekula khasara.
pelekea
Waman kana ya'budu Allah, na yule ambaye anamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, fa inna Allah hayyun la yamut, hakika Allah subhanahu wa ta'ala yuko hai wala hafi.
kuwa radhi na katika majumba ambayo
Kwa maana endelea katika mambo ya kheri, endelea katika zile ibada, endelea katika utoaji wako katika miezi yote,
itakuwa katika kupata hasara nafsi zetu,
kwa sababu katika hayo kuna kufaulu, kuna kufuzu kwako wewe fi dunia wal akhirah.
lakini
Atakayefuzu ni yule ambaye ameijalia Ramadhan kuwa ni madrasa. Ramadhani kwake ilikuwa ni madrasa, imempa mafunzo aendelee nayo mpaka Ramadhani ijayo.
yeyote ambaye atamwasi Allah subhanahu,
Kama uliweza kusimama kwenye qiyamu lail, endelea kusimama katika qiyamu lail.
mfano
Ameikokoteza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali alimwambia Abdullah, ya Abdullah, la takun mithla fulan kana yaqumu al-layl fataraka qiyama al-layl. Ewe Abdullah, usiwe kama fulani alikuwa akisimama kwenye visimamo vya usiku akaacha kusimama kwenye visimamo vya usiku. Usiwe kama fulani.
Kwa hiyo ni usia wangu kwenu
Huu ni usia wa Rasuli alayhi salatu wassalam, kwamba tuendelee katika ibada, tuendelee katika utoaji, hasa katika mambo ya kheri. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam kama ilivyokuja katika hadithi aliyopokea al-Imam al-Bukhari kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu, man tasaddaqa bi'adli tamratin min kasbin tayyib wala yaqbalu Allahu illa tayyiba
ambayo Allah subhanahu wa ta'ala
illa yataqabbaluha au yaqbaluha Allah lisahibiha thumma yurabbiha kama yurabbi ahadukum faluwa hatta takuna mithla aljabal.
mwezi ambao
Fadhila za utoaji ambazo hazikudhibitiwa katika mwezi wa Ramadhani pekee. Atakayetoa sadaka kwa ajili ya Allah subhana, sadaka yake imetokamana na chumo zuri, na Allah hapokei isipokuwa vizuri. Allah ataipokea sadaka yake ile, kwa mkono wake wa kuumeni, kisha atailea, ataikuza, kama yurabbi ahadukum faluwa, kama vile ambavyo mmoja wenu anavyomlea, anavyomkuza ndama wake.
Ramadhani
Usidharau ulichokitoa, muda wa kuwa umekuwa na ikhlas, muda wa kuwa unapokitoa una ikhlas, umefanya lillahi rabbil alamin. Allah anakipokea kwa mkono wake wa kuumeni. Allah anakilea ulichokitoa mpaka kinakuwa kikubwa mfano wa mlima, katika riwaya mpaka hufanana na Jabal Uhud.
Sura ambayo kuanzia leo mpaka masiku yanayokuja
Kadhalik
ibada
tusisahau kusoma Qur'an ambayo tulikuwa tukikithirisha kuisoma katika mwezi uliopita,
sababu Ramadhani pia
kwa kuwa Allah anasema shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran. Qur'ani bado ipo,
kuitakasa nafsi zetu
ndani yake kuna huda, ndani yake kuna nur, ndani yake ni mawaidha kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
yangu Muislamu
Ya ayuha nnas qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur
ni dhikra
wa huda wa rahmatun lilmu'minin qul bifadlillah wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Waambie watu Muhammad, enyi watu, hakika yamekujieni mawaidha kutoka kwa Mola wenu. Qur'ani ni mauidha, asiyeiwadhika na Qur'an hakuna wadhi utakaomfaa.
katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Yamekujieni mauidha kutoka kwa Mola wenu, Allah anatuwaidhi.
Ilikuwa tukiona
Imekujieni tiba, ponyo ya maradhi yenu yaliyomo kwenye vifua vyenu. Qur'ani hutibu maradhi ya nyoyo, hutibu ukafiri, hutibu unafiki, hutibu hasad,
ibada katika miezi ambayo
bali huda wa rahmatun lilmu'minin. Qur'ani ni mwongozo, Qur'ani ni rahma. Haikuwa rahma kwenye Ramadhan tu, haikuwa huda kwenye Ramadhani tu, haikuwa mauidha kwenye Ramadhani tu. Inna hadha alquran yahdi lillati hiya aqwam, hakika Qur'ani hii yahdi, inaongoza lillati hiya aqwam, kunako tabia za sawa sawa.
yangu
Anayezitaka tabia hizo akeshe kwenye Qur'an.
kuwa wacha Mungu wa
Tumeisoma Qur'ani katika mwezi wa Ramadhan, tukaizingatia Qur'ani katika mwezi wa Ramadhan. Mazingatio yaendelee ili uzidishe iman, kama ilivyokuja hadith kutoka kwa Jundub bin Abdullah al-Bajali radhiyallahu anhu, anasema kunna ma'a an-nabii sallallahu alayhi wasallam nata'allamu minhu al-iman qabla an nata'allama al-Qur'an, thumma ta'allamna al-Qur'an fazdadna bihi imana.
mwezi wa Ramadhani na miezi
Tulikuwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam tukajifunza kutoka kwake iman kabla ya kujifunza Qur'an, kisha baada ya kujifunza iman tukajifunza Qur'an, tukazidisha iman juu ya iman tuliyokuwa nayo. Maneno ya Jundub bin Abdullah. Kwa hiyo Allah Allah, ayuha almuslimun, mudumu katika hizi kheri, kwani wanasema ahlul ilm katika alama ya kuwa hukukubaliwa Ramadhani yako, haijakubaliwa saumu yako, hakijakubaliwa kisimamo chako, ni wewe kujikata katika zile kheri.
tatu radhi zake Allah
Ukijiona kwamba baada ya Ramadhan una ugomvi na msikiti,
yakulu
baada ya Ramadhan huna haja na Qur'an, baada ya Ramadhan huna haja na kujumuika na ahlul ilm ili ujifunze ilm, ili ujifunze dini, ili ujifunze sala, ujifunze zaka, hiyo ni dalili ya kutokukubaliwa kwa amali yako, na hiyo ni dalili kwamba wewe huna kheri.
Hujanufaika na mwezi wa Ramadhan. Waabudu rabbaka hatta yatiyaka alyaqin, endelea kumwabudu Mola wako mpaka yakujie mauti. Kheri uliyokuwa nayo iendeleze, sadaka ziendeleze, kuu katika yote endeleze nafsi yako kujifunza tauhid, ihimize nafsi yako kujifunza tauhid na kuifanyia kazi tauhid na kuikumbuka na kuikumbusha tauhid, kwa sababu yule ambaye hatilii maanani upande wa tauhid amekula khasara juu ya kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala, juu ya kutomshirikisha Allah subhanahu na masala yoyote ya ushirikina. Hili ni kuu kuliko yote, na hii ndiyo amri kuu katika Qur'an. Ya ayuha nnas ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun alladhi ja'ala lakum al-ardha firasha was-samaa binaa wa anzala minas samaa'i ma'a فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون.
Na wajua Waislamu
Amri ya kwanza kwenye Qur'an ambayo Allah tabaraka wa taala anawaamrisha waja wake ni tauhid.
kutekeleza, lakini ni siku ambayo
Enyi watu, muabuduni Mola wenu ambaye amekuumbeni nyie akawaumba waliotangulia kabla yenu, ili mpate kufikia kilele cha kumcha.
ndio watu ambao wanatakiwa
Muabuduni Mola wenu, maana yake mpokesheni katika ibada, msimtegemee asiyekuwa yeye,
katika siku hii
msimwogope asiyekuwa yeye,
Muislamu
msimchinjie asiyekuwa yeye.
hazimpeleki
Mkiyafanya hayo mtafika kwenye takwa. Huyo ni Allah ambaye ameijalia ardhi hii kuwa ni mithili ya tandiko, na akaijalia mbingu kuwa ni sawa na dari, na akashusha kutoka mawinguni maji, akatoa kwa maji hayo katika aina mbalimbali za matunda yawe riziki zenu.
haina maana ya kwamba Allah Subhanahu wa ta'ala.
Kisha akasema fala taj'alu lillahi andada,
Kuanzia hivi sasa
basi msimjalie Allah huyu aliyekufanyieni haya, msimjalie kuwa anaweza katika ibada.
wakiwapa
Wa antum ta'lamun, ilhali mnajua kwamba hanaweza katika uumbaji,
katika moja ya hutuba zake
kama ambavyo ameumba peke yake, kama ambavyo ameruzuku peke yake, kama ambavyo ametoa hiba kwa waja wake peke yake, kama ambavyo ametoa siha wal afia wassalama peke yake. Msimjalie kuwa anaweza katika ibada. Na ndio maana shirk ikawa ni dhulma kubwa. Inna shirka la dhulmun adhim. Kwa sababu hii na mantiki hii, ayuha nnasu ibadallah,
leo ni siku ambayo ndani yake
Mtume alayhi salatu wassalam
wenye kufanya wema
katika yale ambayo ameyafunza kwa umma wake
pia
baada ya kumaliza mfungo wa Ramadhan,
na pia
amewaelekeza, amewakokoteza waisindikize Ramadhan kwa kufunga siku 6 za mwezi huu wa Shawwal,
watalipwa. Aendelea
na akasema kuna malipo makubwa.
wa huwa akbar
Malipo yake ni kuambiwa wewe umefunga mwaka mzima,
al-Imamu Ali
kama ilivyokuja hadithi kutoka kwa Abu Ayyub Al-Ansari radhiyallahu anhu kwamba anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man sama Ramadhan thumma atba'ahu sittan min Shawwal kana kasiyami dahr, atakayefunga mwezi wa Ramadhan kisha akaufuatilizishia mwezi wa Ramadhan na siku 6 za Shawwal, huyo ni sawa na aliyefunga mwaka mzima.
Kwa hiyo watu waendelee katika hizi kheri, wapupie katika kufunga siku 6 za Shawwal ili wapate fadhila hizi ambazo amezibainisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wala ulazimishwi kwamba siku 6 hizi uzifunge kwa kushikamana, zikiwa ni mutatabia. Hapana, bali unaweza ukafunga tatu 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 katika kila 10.
Ila musallai,
Almuhim ufunge 6 za Shawwal. Haijalishi umefunga 10 la kwanza au la pili au la tatu, unatakiwa ufunge 6 za Shawwal. Na katika hili wakatoa nasiha ahlul ilm kwa akina mama ambao wao ni ahlul a'dhar, watu wenye nyudhuru, kwamba inapendekezwa kwao walipe kwanza madeni yao wanaodaiwa ya Ramadhan, kisha ndipo wafunge siku 6 za Shawwal wapate malipo haya.
anaendelea na kusimama kwenu
Na wakawaambia kwamba kweli imekuja hadithi kwamba mama Aisha radhiyallahu anha alikuwa akilipa madeni yake ya Ramadhan katika mwezi wa Shaaban.
huku aliyakuwa
Hili wakasema ulama, Aisha katika hili ana khisisa, ana umaalumu wake, kwa kuwa alikuwa akitumika na Rasuli alayhi salatu wassalam, hakuwa akifunga 6 za Shawwal.
rujuakum ila manazilikum fil jannati wan nar,
Na haya ni kwa mapenzi yake makuu juu yake radhiyallahu ta'ala anha. Mpaka anaulizwa Ummu Salama
kurejea kwenu
kwamba eti Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiwabusu wake zake huku akienda kuswalisha? Akasema hapana.
waalamu
Akaambiwa mbona Aisha anatuhadithia kwamba Rasuli alayhi salatu wassalam alikuwa akiwabusu wake zake katika mazingira haya?
subhanahu wa ta'ala
Akasema la'allaha hiya, la'allaha hiya, amma iyaya fala, li'annahu kana la yatamallakuha hubba.
adna ma malakum,
Huenda mazingira hayo ni kwake yeye Aisha, ama kwangu mimi hapana, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa akijiweza kimapenzi kwa Aisha.
wapata katika siku la
Kwa hiyo msijenge hoja juu ya tukio la Aisha kwamba alikuwa akilipa madeni yake ya Ramadhan katika mwezi wa Shaaban.
wa Ramadhani,
Naam, imesihi kutoka kwa Aisha na haya ni maelezo yake.
faqad ghufira lakum ma salafa min,
Ayuha nnasu ibadallah,
basi
Mtume alayhi salatu wassalam
amewasamehe
katika mwenendo wake katika khutba alikuwa akiwapa mauidha wanaume, kisha akiwapa mauidha wanawake,
ni vipi mtakuwa katika
na khutba ni moja
mtakayoyafanya.
kama wanavyosema ahlul ilm. Na katika wanawake anawapa wasia maalum kwa sababu ya nafasi waliokuwa nayo wanawake katika Uislamu. Wameheshimiwa, wametukuzwa, wamepewa daraja la juu.
Ni vipi Muislamu
Itoshe kuwa mama ana manzila tatu kwa mtoto wake kuliko baba. Litoshe hili kuwa akina mama wana daraja, wana manzila.
basi utajua ya kwamba
Nani katika watu ya Rasulullah, mimi nina haki zaidi kumfanyia wema?
tena katika
Akaambiwa mama yako, kisha nani? Kisha mama yako,
na mtumewe kuwa ni,
kisha nani? Kisha mama yako, kisha nani?
lakini
Kisha baba yako.
tujitahidi
Imetosha hii hadithi kuonesha kwamba akina mama mna manzila, mna daraja, mna nafasi ya juu.
tuwe katika hali ambayo Allah
Nyinyi ndiyo mlioambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mwanamke yeyote
tujitahidi
atakayetanguliza Watoto wake watatu wakafariki kabla yake, kisha mwanamke huyo akawa na subira, akamshukuru Mola wake Allah subhana, hakupatwa na jazaa ya nafsi, akamhimidi na akamsifu Mola wake kwa yaliyokuwa mazuri, isipokuwa watoto wake hao itakuwa ni hijab, ni ngome, ni kizuizi baina yake na moto wa Jahannam. Imekuja riwaya kadhalik hata akitanguliza watoto wawili. Imekuja riwaya kadhalik hata akitanguliza mtoto mmoja. Mnapendwa na sharia. Nyinyi wanawake ni shaqaiqu rijal, nyinyi ni wenza wa wanaume. Ni kweli kwamba atakayesali msikitini salatu lfajr kisha akabaki pale aliposalia akamdhukuru Allah mpaka jua likachomoza, akasali rakaa mbili za shuruk, malipo yake ni sawasawa na haji, malipo yake ni sawasawa na haji. Wengine wakasema ahlul ilm, haina maana kwamba wanawake wameachwa katika hili kwa kuwa wao si watu wa misikiti, la, bali kadhalik mwanamke atakayesali nyumbani kwake akabakia katika musalla wake akamdhukuru Allah hata tatla ash-shams, mpaka jua likachomoza, akasali rakaa zake mbili za shuruk, atayapata haya malipo. Akina mama, Rasul alayhi salatu wassalam aliwapa mawaidha, aliwakumbusha, kisha katika aliyoyasema alisema tasaddaqna, akina mama kithirisheni kutoa sadaka, kwani sadaka huzima ghadhabu za Allah, sadaka huzima ghadhabu za Allah subhanahu. Na akatoa sababu alayhi salatu wassalam, akasema nyinyi mmejaa katika moto wa Jahannam. Kama kuna kuni nyingi za Jahannam katika watu, basi ni kuni za wanawake. Akasimama mwanamke mmoja katika wanawake wenzenu aliyekuwa amesimama amekaa katikati ya wanawake, akauliza sababu, akauliza kwa niaba yenu, kwa nini ya Rasulullah? Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, lianna kunna tukthirna shaka wa takfurna al-ashir, jichungeni akina mama na sifa hizi, kwa sababu nyinyi akina mama mnakithirisha kulalama, wingi wa kulalamika. Kulalamika sana ni sifa za watu wa motoni. Watakfurna al-ashir, na kwa sababu nyinyi akina mama mnakana fadhila na ihsani za waume zenu wanaotoka kwa ajili yenu. Wanaume wamefaradhishiwa, wamewajibishiwa na sharia kukulisheni ni wajib, kukuvalisheni ni wajib, kuto kukupigeni kwenye nyuso zenu ni wajib. Hawaruhusiwi kuwapiga kwenye nyuso zenu. Amekalifishwa na sharia kwa ajili yako, na amewekewa dhambi anapokiuka haya kwa ajili yenu. Basi kuweni ni wingi wa shukurani, muelewe kwamba siku hazifanani, muelewe kwamba Allah tabaraka wa taala amekadiria kila mmoja kwa makadirio yake. Msikane fadhila za waume zenu, msikane ihsani za waume zenu.
Hilo hupelekea mkaadhibiwa katika moto wa Jahannam. Wala msiyadharau haya mawili, kuwa ni mwingi wa kulalamika, kuto kukiri fadhila na ihsan za waume zenu. Haya ameyasema Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye haongei kulingamana na matashi ya nafsi yake, bali ameongea kwa wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na nyinyi wanaume eleweni kwamba mmepewa majukumu na Allah tabaraka wa taala, mmehalalishiwa tupu za wanawake kwa sababu ya amana ya Allah, kwa sababu ya neno la Allah. Ni Uislamu ndio uliompelekea mzazi akakubali akaridhia kukukabidhi binti yake ambaye hajui utamfanya yapi, hajui utampiga, hajui utafanya kadha, lakini ni dini. Hii ni amana ya Allah tabaraka wa taala. Kuweni sababu ya kheri ya kina mama. Istausu bin nisai khaira, katika maana zake ambazo wanazitaja ahlul ilm, wanaume muwe sababu ya wanawake kubaki katika kheri. Usiwe sababu ya maasia ya mkeo, usiwe sababu ya kukaidi kwa mkeo, usiwe wewe ni sababu ya kuto kuikumbatia dini mkeo. Utakuwa ni masul mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwanamume yeyote ambaye katika upande wa dini kwa mke wake hili halitilii maanani, amwandalie Allah majawabu, amwandalie Allah majawabu. Kullukum raa wa kullukum mas'ulun, nyote ni wachunga na kila mchunga atakwenda kuulizwa. Mwanamume ataulizwa kuhusiana na mkewe, mwanamume ataulizwa kuhusiana na binti zake, ataulizwa kuhusiana na watoto wake, kama ilivyokuja hadithi ya Abdullah bin Umar. Kwa hiyo Allah Allah, ayuha almuslimun, dini yenu iwe ni sawa na nyama zenu na damu zenu. Dinaka dinak, dinuka dinuk, lahmuka wa damuk. Dini yako ni nyama, dini yako ni damu. Kwa maana ihifadhi dini yako kama unavyohifadhi nyama yako, kama unavyohifadhi damu yako isimwagike. Kadhalika dini. Dini kwetu ni ghali kuliko aldhahabu walfidda, kuliko dhahabu na fedha. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd, walhamdulillah.